Pia hii kitambaa ukikiguza hivi unakuwa na imani.
Mm, mm,
Sasa hapo vile hata walikuwa unaambiwa sasa wewe unaenda kufasti, ukienda kufasti huwezi kukula kitu chochote.
mm.
Sasa unafaa ukikufa ndio unaenda mbinguni.
Okay, sasa kumaanisha ya kwamba kitambaa hii pia wewe hata hivi sasa uko na imani.
Eh. Eh, niko na imani hii kitambaa, niko na imani. Eh.
Right, safi kabisa wapenzi wasikilizaji, bila shaka tunazidi kufuatilia maisha ya wanadamu na maisha ya kanisa Katoliki, kanisa ya Kiislamu, bado yote tunazidi kuyaanda. Hata hivyo, siku ya leo niko na mfuasi fulani ambaye anasemekana kwamba pia yeye ni mfuasi wa Mackenzie ambaye ningependa leo kujua ukweli ya kwamba kama yeye huyu mfuasi wa Mackenzie, mfuasi yeye anasema ya kwamba Mackenzie ni ndugu yake. Sasa leo mimi ningependa kumhoji mengi zaidi, ningependa akaweze kunipasha. Asante. Kaka, shikamoo.
Mara hapa jambo.
Jambo, naona umetulia hapa.
Yeah.
Yes. Siku ya jana mwendo wa saa 2 asubuhi nilipata habari ya kwamba wewe ni ndugu yake Mackenzie.
Yeah, mimi ndio ndugu yake.
Ehe.
Yeah.
Na unaonaje kwa yote ambaye ameyatenda katika taifa letu na kujaribu kuaibisha mapasta wengine wa makanisa mengine?
No, hatuwezi tukasema eti ameibisha makanisa mengine. Huwezi ukajua kama yeye ndiye amefanya hiyo jambo ama wanamwekelea hapo.
Ehe.
Sasa unajua lazima serikali iendelee kuchunguza, ipate kama ni yeye ni sawa, kama si yeye ni sawa, wamfungulie.
Sawa.
Mm.
Mackenzie ni kazini yako, sio?
Ah, no, Mackenzie is my, yeah, Mackenzie ni kazi yangu.
Mackenzie ni kazini yako.
Eh, eh, eh.
Kwa yote ambayo umesikia kuhusu Mackenzie, unaamini ni ya ukweli, sio?
Siwezi nikajua kama ni ya ukweli ama ni ya uongo.
Mhm.
Sasa unajua, acha nikwambie, for example, wewe umetoka nyumbani umekuja, for example, umekuja Nairobi, si ndio?
Mhm.
Wazazi wako wanajua yale maovu yenye unafanya huko.
Hapana.
Alafu sasa na sisi hatujui kama alikuwa anafanya maovu.
Mhm.
Sasa sisi tunaongojea serikali ifanye utafiti.
Mhm.
Wakifanya utafiti, wakipata ni yeye ako na hiyo makosa, wamfunge.
Mhm.
Ikipatikana si yeye, wamuachilie huru.
Mhm. Sawa.
Mm.
Lakini kulingana kwa upande wangu ninaona ya kwamba kama wewe ni kazini yake, ni lazima unamjua kiundani kabisa, si ndio?
Ya, namjua kiundani.
Sawa. Ni mwaka gani ambao ulijua ya kwamba Mackenzie ameanza kuwa mtumishi wa Mungu?
Ni kitambo.
Kitambo.
Eh.
Kama ni kitambo, ushawahi ingia katika kanisa lake? Kwa maana tunasikia habari ya kwamba wale watu ambao wanaenda fasting, sijui wakifika huko wananyang'anywa simu, wananyang'anywa kila kitu ambayo inahusikana na mitandao. Sasa mimi ningependa ukaweza kunieleza kama ni ukweli ama ni hapana.
Hiyo ni ukweli, sitaki nifiche, ni nasikianga, lakini mimi sijawahi. But na mimi nilikuwanga mshirika wake, hata hiyo time nilikuwa naenda hapo hiyo church yake nakaa huko and then narudi back home.
Mhm. Mhm.
Sasa hata ukiona hii ni ishara ya church ya hizi kitambaa.
Mhm. Mhm.
Mimi alitupia hii kitambaa, ukikiguza hivi unakuwa na imani.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo vile hata walikuwa unaambiwa sasa wewe unaenda kufasti, ukienda kufasti huwezi kukula kitu chochote.
Mhm.
Sasa unafaa ukikufa ndio unaenda mbinguni.
Okay, sasa kumaanisha ya kwamba kitambaa hii pia wewe hata hivi sasa uko na imani.
Eh. Eh, niko na imani hii kitambaa, niko na imani. Eh.
Wasikilizaji, bado tutazidi kuyafuata. Kwa imani yako unamaanisha ya kwamba uko na uwezo wa kuniponya mimi ama kunifufua?
Niko na uwezo kwa kuponya kama nyota yako ilienda, nairudisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya, pona mimi unanipea ka kitu kadogo, hapo mimi nakurudishia nyota yako.
Mhm. Tabia ya kondoo mmoja ikivuka barabara, kondoo 100 watavuka. Tabia ya Mackenzie ni ile ile ambayo iko na huyu jamaa.
Hakuna.
Mimi nitazidi kufuatilia yeye kiundani zaidi.
Hao.
Wewe unaonaje watu zaidi ya 100 kukufa juu yako?
Ahisi wamekufa wameenda mbinguni.
Wameenda wewe na Mackenzie pamoja na washirika ambao pia wako katika kanisa la Mackenzie, mnaona ya kwamba hiyo fasting ilifanya ya kwamba wale ambao walikufa walienda mbinguni?
Yeah, sasa kwa vile alikuwa anatueleza, ukikufa unaenda mbinguni, ndege inakuja na kuchukua inakupeleka mbinguni. Yeah.
Mko na uhakika kama wewe kazini yake, uko na uhakika ya kwamba mbinguni Mungu anaijua ndege?
Sijui, lakini labda yeye atuambie, mimi sijui kwa sababu mimi ni mfuasi wake. Eh.
Lakini tangu Mackenzie asaliwe, alelewe jijini kula alipozaliwa, Mackenzie alikuwa na hii tabia alipokuwa mdogo au sio?
Hakuwa na hiyo tabia. Ndio maana kama hapo awali vile nilikuelezea, kama wewe for example umetoka nyumbani umeenda mahali kwingine, alafu hakuna mtu mwenye atajua matendo yako. Sasa na sisi hatuwezi tukajua matendo yenye alikuwa anayafanya kama ni maovu ama ni nini, hatuwezi tukajua.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi niko na swali moja na ningependa sasa nikuulize. Kama wewe ni kazini yake, mumesikia, mumeona katika mitandao yetu ya kijamii ya kwamba watu wamekufa kiasi fulani, watu wamepitia haya katika maeneo fulani kule Shakahola katika kaunti ya Mombasa. Sasa mimi ningependa kukuuliza kwamba kati ya serikali kuamua kama wewe ni kazini yake, wakiua Mackenzie kuna uchungu ambayo wewe pia utasikia ama familia pia itasikia?
Of course kuna uchungu, but ikipata ako na hatia, kama wakiamua wakimnyonga wamnyonge. Kama akipatikana hana hatia wamwachilie.
Na unaonaje wakati wanaendelea na uchunguzi, na hata huu uchunguzi ambao wamechunguza, inaonekana ya kwamba kweli ilikuwa kanisa yake, kweli walikuwa wafuasi wake, kweli amefanya hizi vitu kwa muda fulani, kweli alianzisha kanisa ya baada ya miaka fulani ambayo imepita. Yeah? Sasa tayari huo ni ushahidi wa kutosha. Sasa unaonaje kwa upande wangu, hata kama yeye sio kazini yangu, unaonaje mimi nikiamurisha ya kwamba auawe? Kwa maana ile uchungu ambazo zile familia zimesikia, familia tofauti katika taifa ambazo zimesikia, na wananchi pia kushtuka, na hata saa hii wengi sioni kama watakuwa na imani ya kuenda kanisani kuombewa. Unanipata?
Yeah.
Sasa unaonaje mimi kwa upande wangu nikisema hapana, Mackenzie auawe, wewe unaweza sema nini kwa upande wangu?
Mimi hakuna kitu naweza sema, si nitasema ni sawa.
Ni sawa.
Yeah. Sasa hapo siwezi nikapinga, huwezi ukapinga serikali. Yeah. Kama wameamua ni kumnyonga, wacha wamnyonge. Yeah.
Sasa hapo pia nyinyi kama familia mnaweza sema ya kwamba serikali ichukue mkondo yake na ifanye kazi yake.
Hatutaki kwanza. Wacha ni sisi tunasema wafanye utafiti mingi.
Utafiti mingi kiaje? Na kwa maana mimi nimeshakuambia kwamba kama Mackenzie alikuwa pasta, Mackenzie alikuwa na kanisa, Mackenzie alikuwa na wafuasi, Mackenzie alikuwa na wafuasi wakienda kanisani anawanyang'anya simu. Mackenzie alikuwa na shamba ya kuua na kusika watu. Eh? Na wakati anasika watu anapanda viazi. Huo ndio uchunguzi wa serikali, wajasusi wa DCI wamefanyia hiyo uchunguzi na wamefika hapo. Sasa ni kwamba unaonaje wakiua huyu mtu na familia pia isikie uchungu penye yeye amesikia kwa upande wako?
Hapo kuna uchungu.
Mtaumia.
Hapo tutaumia. Kwa Mackenzie yeye mwenyewe alisema hivi, ameanza mambo ya kanisa, yeye si pasta, ameanza mambo yake ya ukulima. Ameenda huko Shakahola kwenda kulima. Yeye sasa si pasta, yeye ni mkulima. Yeye mwenyewe alijitolea akasema, mimi nataka kuwa mkulima, nimeachana na mambo ya upasta. Unaona?
Lakini kwa hayo,
Hata wewe hujawahi sikia akisema, hata yeye anasema nimeacha mambo ya upasta, naanza mambo ya ukulima.
Lakini hata hivyo na nyinyi pia mlikuwa mnaamini kwamba ndugu yenu ni pasta?
Hapo awali alikuwanga ni pasta, lakini sasa ni mkulima.
Bila shaka imani ambayo unapewa wewe mwenyewe kupitia kwa mtumishi wa Mungu fulani ndio inaweza fanya ukaweze kwenda mbinguni. Sasa mfuasi huyu hapa awali ameniambia ya kwamba akinigusa na hii kitambaa nami nitazidi kuwa na imani. That is why
Hata vile umeishika hivi utapata nyota, nyota yako itarudi.
Anazidi kunitangazia nyota. Huyu ni mmoja wao wa mfuasi wa Mackenzie. Bila shaka mengi zaidi tutazidi kuwapasha. Asante.